Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
The R&B singer Justin Bieber March 19 aliacha albamu yake ya sita itwayo Justice iliyofuata baada ya Changes album iliyotoka mwaka 2020. Justice album ina jumla tracks 16 na bonus tracks 6 na kukamilisha jumla ngoma 22. And now time good news, leo hii updates mpya za Billboard, Justin Bieber au msanii wa kwanza wa kiume kushika nafasi ya kwanza kwenye chati mbili za Billboard. And now time good news, leo hii updates mpya za Billboard, Justin Bieber wa msanii wa kwanza wa kiume kushika nafasi ya kwanza kwenye chati mbili za Billboard. Albamu yake ya Justice inashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 na kupitia chati ya ngoma on Billboard Hot 100 anashika nafasi ya kwanza kupitia single itwayo Peaches alomshirikisha Daniel Caesar na Giveon. Last week nafasi hii ilikuwa ikiongozwa na Cardi B kupitia single yake Up and Justin Bieber Peaches inakuwa ni kazi yake ya nne kushika nafasi ya kwanza ikifuatia baada ya kazi ya What Do You Mean, I'm the One and Stuck With You na kuungana na Drake kama wasanii wa kiume ambao wamemiliki chati hii kwa wingi. Justice album imeweza kuwa na mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Billboard baada ya kufikisha units za mauzo 154,000 ndani ya wiki moja tangu itoke.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
DJ Khaled ni kwambia yupo jikoni kuleta albamu yake ya 12 to Khaled Khaled na mtoto wake kwa kama executive producer. And utofauti wa albamu hii ni kwamba amekuwa akionyesha kila kitu ambavyo anakitengeneza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram nilikuambia amekuwa akionyesha baadhi ya wasanii ambao watahusika kwenye albamu hii, na mwanzo nilikuambia kuhusiana na HER, Travis Scott, DaBaby, Lil Uzi, na sasa list inazidi kuongezeka baada ya Migos kujumuishwa kwenye albamu hii, Roddy Ricch na Nas pia watahusu, huku Timbaland akiwa ni miongoni mwa watayarishaji wa albamu hii ya Khaled Khaled.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Nilikwambia kuhusiana na ujio wa album ya msanii Mr P toka nchini Nigeria, album yake ya kwanza tangu aanze kufanya kazi kama solo artist. Albamu hii itatoka April 2 ambapo April mosi utafanyika uzinduzi rasmi, yani album launching virtual concert, ambapo Mr P na wasanii kama Tiwa Savage, Simi, Mohombi, Wande Kona wengine watafanya performance, huku mashabiki wakitakiwa kustream kwa kufuata maelekezo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr P ameweza kushare screenshot za baadhi ya mashabiki wanaopenda kuwa watu kuitazama show yake mpaka pale atakapomleta kaka yake Rude Boy kwenye tamasha hilo. Kisha kwenye posti hiyo akawa amesema hivi: hawa sio haters, ni mafans ambao hawataki kuamini kama P Square haipo tena. Nimelisahau hilo na nawatakia mema. Inabidi kusonga mbele ili kuepuka kupatwa na BP kwa issue za watu binafsi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
The feud continue kati ya rapper Soulja Boy na mwanamieleka Randy Orton kutokea WWE. Wawili hawa tangu Februari wamekuwa wakirushiana vijembe kupitia Twitter, ambapo Soulja Boy aliye kusema kuwa mchezo wa WWE ni wa uongo, yani hauna uhalisia kimapambano bali wanaigiza, hivyo ni fake kuliko hao wanamuziki wa rap wa sasa. Randy Orton alikuja kurespond kwa kutolea maelezo na hapo noma ndo likaanza. Soulja Boy akadai anaomba pambano na Randy Orton huku akidai kuwa atampiga vibaya sana. Randy Orton akaenda mbali zaidi na kudai kuwa Soulja Boy ana mbwembwe nyingi, mtu mwenyewe hana hata mtoto, na vijembe vingine vikiwa vimeendelea. Sasa kupitia mtandao huo wa Twitter wamerudi tena, ambapo Soulja Boy kadai kuwa mwanamieleka Randy Orton amemwogopa rapa huyo kuingia naye ulingoni na kuahidi kuwa anaweza kumpiga kibao ikiwa atapata nafasi ya kukutana naye. Randy Orton akaja kumjibu kwa kusema ajiangalie sana kwa ukubwa wake wa mwili, asijaribu kwanza afanye kujitibu matatizo yake ya kiafya ya uzazi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Msanii Davido kutokea nchini Nigeria anazidi kufanya makubwa kwenye muziki wake. Kwenye albamu yake Better Time kuna single alitoa akiwa kamshirikisha rapper Lil Baby, single inaitwa So Crazy, na sasa bado anataka kuwamaliza ama young rappers wa Marekani, na sasa imethibitishwa juu ya ujio wa collab ya pamoja na rapper DaBaby ambaye kwa sasa upepo wake wa kimuziki ni mkubwa sana globally. Kwenye posti hii msanii Davido aliweza kuiweka kwenye kurasa yake wa Instagram na kuandika live life and do right, kisha DaBaby akaja kujibu kwa kuandika love life and drop the song of the summer. Davido akaja kumjibu we actually did make the song of the summer. Hii ikaweza kuthibitishwa kwamba tayari wawili hawa wana single ya pamoja. So get ready for some magic, lovers and friends, Davido featuring DaBaby. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.